Rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome.
Na watazamaji, hivi karibuni huenda tukaanza kushuhudia maandamano mengine hapa nchini Kenya, na raundi hii ni maandamano ambayo yatakuwa yanaongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Akizungumza siku ya leo akiwa kule Meru ambako alikuwa ameenda kwa ziara zake za kufanya ibada na pia ziara zake za kisiasa, Rigathi Gachagua amesema ya kwamba William Samoei Ruto aliwasaliti watu wa Mlima Kenya, watu ambao walisimama na yeye na wakamchagua na kuhakikisha kwamba alikishinda kiti cha urais kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Lakini miaka miwili baadaye ni huyu William Samoei Ruto ambaye alikuwa mstari wa mbele kumng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ambayo waliitengeneza pamoja. Na sasa kuna njama ingine ambayo inapangwa ili jaji mkuu hapa nchini Kenya Martha Koome pia na yeye aweze kubanduliwa, jambo ambalo watazamaji wangu Rigathi Gachagua amesimama na kulikashfu na kulikanusha kabisa. Na endapo itatendeka hivyo, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua yuko tayari kufanya maandamano hapa nchini Kenya kupinga kung'atuliwa kwa jaji mkuu Martha Koome. Akizungumza siku ya leo, Rigathi Gachagua amemuonya William Samoei Ruto kama atadhubutu kumng'atua huyu Chief Justice Martha Koome katika ile nafasi ambayo anaishikilia sasa hivi, basi William Samoei Ruto asidhubutu siku hata moja kuelekea kule Mlima Kenya, hasa kule Meru, kwa sababu amekuwa amewasaliti tena kwa mara ya pili watu wa Mlima Kenya. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia hii hotuba ya Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo, akiendelea kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto na yale mambo maovu ambayo aliwafanyia watu wa Mlima Kenya na bado anataka kuendelea kuwafanyia. Amesahau ya kwamba ni ndio walimuwezesha yeye aweze kukishinda hiki kiti cha urais pale mwaka wa 2022. Mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video ya Rigathi Gachagua, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
These Meru people have been taken for granted for too long. It must come to an end. Hii maneno kama sasa rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome. Na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Mimi nakuuliza Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikupatia kura, uliwadanganya na Biblia. Umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya. Na anataka akifukuza hii watu amalize biashara zote za watu ya mlima Kenya. Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga njama ufukuze Martha Koome, na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome. Nĩguo andũ aitũ nĩmũgwĩtĩkĩra Martha Koome aingatwo? Mtakubali? Kwani wa Meru mmekuwa waoga? Unajua this is too much now. How do you purge the leadership of an entire community that made you president? Umepanga njama ya kumaliza jamii ya mlima, kumaliza viongozi wao wale wako na msimamo na kuweka vibaraka, kumaliza biashara ya watu ya mlima.
Mambo ya miraa ulituahidi utaangalia, ameangalia? Ameangalia? Si alikuwa anakuja hapa kwa gari anakula miraa akiwa kwa gari juu? Ilikuwa ni uongo si uongo? You know, how do you take an entire community as fools? Umetutumia vibaya kama jamii. Umetutumia vibaya kama tissue paper. Tumekuchagua, you have turned against us as a community. Umesanya jamii zote kuziunganisha kutuelekea sisi kama jamii. Lakini tunakuambia William Ruto, Mungu hatakubali umalize jamii ya Mlima Kenya. Si iko namna hiyo? Sasa hii wabunge ya Meru, Martha Koome anafukuzwa, wamenyamaza. Huyu mjumbe wenu mlimtuma kule akanifukuze? Mlimtuma akapitisha finance bill? Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru amenyamaza. MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru? Watu wa Meru wanajulikana kwa kuwa hawanunui uoga. Watu wa Meru ni watu shupavu. These are the descendants of the Mau Mau struggle. Tulikuwa na General Mwariama, General Baimungi. What has happened to the leadership of Meru? Ya kwamba munaketi na Rais William Ruto akipanga kutumaliza kama jamii, akiumiza viongozi wetu, anapigana na mama rais. Ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men? Si ndio? Apigana na wanaume? Awachana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuwa mtu ya Yesa. Si ndio? Mtasimama na Martha Koome? Mtasimama na yeye? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka hamtatoka? Mtatoka hamtatoka? Nimukaumira. Yes. We are not going to sit again. We are not going to sit again as William Ruto destroy the leadership of the Mount Kenya Legion. It's too much. It is too much. It cannot be. Pahali huyu rais ametufikisha sasa, it is too much. Semeni is too much. Yes.
Naam, watazamaji, huku Rigathi Gachagua akiendelea kujiandaa kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, inaonekana sasa ameamua kama mbaya mbaya, yupo tayari kukabiliana na William Samoei Ruto endapo atadhubutu kumng'atua huyu Chief Justice Martha Koome ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni jambo ambalo yeye na viongozi wengine kutoka Mlima Kenya pamoja na wananchi hawako tayari kulikubali, na hata ikiwezekana wataingia kwenye maandamano. Kumbuka hii sio mara ya kwanza, mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua kuzungumzia kuhusiana na njama ambayo imepangwa na serikali ya William Samoei Ruto kumng'atua huyu Chief Justice Martha Koome ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini nawaomba mniachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kumng'atua Chief Justice Martha Koome. Je, endapo itafanyika hivyo, unaona Rigathi Gachagua anatosha kuongoza maandamano dhidi ya William Samoei Ruto pale Mlima Kenya ama hapa nchini Kenya? Na ni madhara gani ambayo yatatokea endapo Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wataamua kufanya maandamano hapa nchini Kenya? Je, itakuwa ndio mwisho wa William Samoei Ruto ama bado William Samoei Ruto ataendelea kuongoza hapa nchini Kenya? Kabla sijatamatisha watazamaji, na wakumbusha muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.